Okay, mi ni Awilo Longomba aka Awilo, tena mi ni mbunge, mwanabunge wa hapa Manyatta mjini Nakuru. Tunatetea watu wanyonge, lakini mi nataka kuongelea mambo ya sekta ya pikipiki ambayo imekuwa joto kidogo, walikuwa wamejaribu kuweka moto, na hiyo moto sijaona kama ni mzuri. Haitakuwa kila wakati mwaka ikiingia ati wanafikiria mambo na pikipiki. Tumeona watu wa magari wanagang up, wanaona watu wa pikipiki wanafaa kusukumwa mbio. Tumekuwa tukisukumwa sisi, tumeshikwa, hasa mimi mwenyewe nimeshikwa nikiwekwa ndani sababu ya kufanya kazi yangu ya haki. Imagine, angalia kwa taswira hii, ploti ni moja, tuko watu kama 50 kwa ploti ama 20. Mtu wa pikipiki mimi niko ndani, wale wanafanya kazi za maofisi na kazi zingine zile mzuri mzuri. Mimi ni mtu wa pikipiki, nadharauliwa kwa ploti. Haya, ya pili, mimi nateseka na anawekwa ndani kwa sababu ya pikipiki kwa kazi yangu. Na ule mwenye anafanya uchuuzi, anafanya kazi zake zile, yeye ako free. Mwenye kwa ofisi asumbuliwi, halipi kanjo, afanyi kitu yote, amulikwi na mtu yote, lakini sisi mimi namulikwa kwa kanjo, namulikwa kwa polisi, namulikwa hata mahali nalala, hata silali vizuri, siamuki vizuri, nafikiria tu kushikwa kila wakati. Na unakuta mimi naumia sana kwa sababu mimi nikiwekwa ndani na ambao nilipe fine kwa kazi yenye nafanya. Hii kazi ya pikipiki sijui ni kazi gani hii yenye tumewekewa, ni kazi mbaya ama ni mzuri? Kwa sababu mimi naumia kwa hiyo ploti kuliko huyo mwenye tunaishi na yeye. Unakuta mimi kwa kulipa nyumba, mimi nahangaika kulipa hiyo nyumba, nimepitia kushikwa, watu wangu wamelala njaa, kulipa nyumba inakuwa ngumu. Mahitaji yangu na shughuli zote za shule inakuwa ngumu kwa sababu mimi nahitajika na polisi, nahitajika na muni, nahitajika kama tunalipa. Kwanza sisi watu wa pikipiki kama Nakuru hii, revenue ambayo tunatoa hapa hivi inajulikana vizuri. Sisi tunalipa kanjo. Sasa serikali sasa saa hii inakuja inaungana na watu binafsi. Wanakuja hapa kwa sekta ya magari, wanakuja wanasema watu wa pikipiki washikwe. Tumepita kushikwa, tulishikwa sana. Mimi nimeshikwa kwa baiskeli, nimeshikwa kwa pikipiki. Sasa tena mnataka tushikwe ya gani nyingine? Wanasema tu mambo na insurance. Insurance haijalipa mtu yote wa pikipiki hata mmoja. Insurance tangu tuanze tupewa ya pikipiki, tumeweka mpaka zile comprehensive. Hatujawahi lipwa. Hakuna mtu mwenye pikipiki yake ilipotea akalipwa, aligongana ikalipwa. Yote tunawekewa jukumu yetu. Ukigongana, ukigongwa unawekwa ndani. Ukigongana unawekwa ndani. Tulikosea nini serikali hii? Ukienda kufunzwa driving, unafundisha driving ya gari, haufundishwi wa pikipiki. Ukifundishwa sheria za gari, ukikaa kwa gari kwa barabara, sheria ya traffic inasema keep left. Ukikaa katika left kwa barabara, gari inakuja na kukugongea oni ama inakugonga. Mimi ni victim ya kugongwa, niko na alama hapa, niligongwa kutoka nyuma, gari itaki kuniona mbele. Saa hii mnatupigia kelele, mnasema mnataka kutushika. Hizi watu wa pikipiki kaeni gangari. Sasa saa hii mpira imetoka kwa Gen Z inatukujia sisi tupigwe na kushikwa na kuwekwa ndani. Wanasema sisi tunapiga magari, tunachoma sijui nini, tunapiga waendeshaji wa magari. Sisi umoja yetu inatusaidia. Umoja yetu imeisaidia kupigana na wakora hata katika estates. Umoja yetu inasaidika wakati mtu wetu amegongwa, amegongwa tu kwa sababu ya yule negligence ya ule na ule ameenda, tuko pale kumsaidia. Gari zikigongana tuko pale kusaidia. Kuna gari zinaingia mpaka kwa mtaro tunasaidia. Sasa tukionekana na mareflector pale, inaonekana sisi kama ni wakora, sisi tunataka kuhujumu. Lazima tukue pamoja ndo tusaidie kitu fulani, kwa sababu sisi ni wanyonge. Sasa saa hii tunaambiwa ya kwamba tusikue pamoja katika kusaidia, tusikue pamoja katika kukimbia kwa barabara, tusikue pamoja kwa jambo yoyote yetu, tusikue pamoja. Lakini wakati wa kushikwa tunashikwa wote pamoja kama kuku. Lakini pale katika kutengeneza hali ya usalama tusikue pamoja. So unaona tunatenganishwa ili kusaidia wale watu wengine wabaya. Unakuta kuna mtu anasikia mbaya juu ya pikipiki ama tajiri hao wenye kuna magari. Akiona pikipiki mbele anasikia mbaya, akiona pikipiki kwa petrol station inakunywa mafuta kama yeye atiko mbele yake anasikia mbaya. Unaona anakutia na kuombea toka. Unaomba usitumie simu kulipa kwa petrol station, usitumie simu. Na hiyo simu ndio unatumia kulipa. Mtu wa gari anatumia, wewe unaomba uzime simu na ushuke kwa pikipiki kando, na pia unaharasiwa kupelekwa mbio mbio kwa mafuta. Matajiri hawataki kutuona hapo. Ndio akikugonga kidogo anakaa kwa gari hataki kushughulikia wewe, unaendelea unaumia kiwango gani? Amefinya wewe kwa gari chini, Na hataki ukuja usaidiwe juu mkikuja kusaidia yeye anaona mnakuja kupiga yeye. Na tena mkikuja kusaidia hiyo maneno, wewe hutaki kuongea vizuri, uko tayari kutoa hiyo pistol upige huyo mtu risasi. Amekufanyia nini? Atijua amekuja hapa kusaidia mwenzake. Tusisaidiane, lakini wakati kushikwa tushikwe pamoja kama makuku. Hiyo tumekataa. Mambo na insurance hatukati na hatutaki kukuwa na hiyo mambo na insurance. Kuna kitu mimi tusaidia insurance. Mimi nimefanya kazi ya pikipiki kwa muda mrefu, miaka mingi. Insurance hakuna kitu inafanya na inasaidia, ni uwizi. Sisi kitu yenye tunafaa tuuliziwe ni driving license. Driving license ndio nimekubali. Mtu wa pikipiki yeyote yako hapa, jaribu chukue driving license uende kwa shule, hiyo nimekubali. Juu kwa sababu hiyo ndio inatufanya tuendeshe pikipiki vizuri na tukue sawa sawa kwa barabara. Lakini mambo na insurance hiyo tuachane nayo. Tuachane nao. Sisi tunalipa revenue. Kwa hivyo kama serikali pati pesa yetu ituambie. Sisi sasa hii watu wanafurahia ati tushikwe, hata wenye ploti wenye tunaishi nao wanatamani nishikwe, niwekwe ndani. Ati kwa sababu ripoti ya kushikwa iko. Sasa mimi nishikwe sababu ule anataka nishikwe.
Arama atakutoa.
Hiyo ni nini hiyo? Kwa nini mimi niumizwe, mimi mtu wa pikipiki Kenya mzima? Mimi sina maneno mingi ya kusema, niko very agitated through hii mambo ya kushikwa yenye inatuletewa yenye haina msingi hata kidogo, kwa sababu tulipigia Ruto kura, wanasema mama mboga na mtu wa pikipiki, ati sisi ndio tulipigia Ruto kura.
Shikwa Arama
Sasa sisi tukikuja kushikwa ni afadhali tushikwe kwa sababu tulipigia Ruto kura. Tunakuja kushikwa kwa sababu ya watu wengine wanatamani tushikwe, hata kwa sababu tulipigia Ruto kura na mama mboga akapigia. Sasa sisi tukuje tunakujiwa.
Nimetosha.
Kwa hivyo gang up my brothers, be ready, kwa sababu mpira tunarudishiwa.
Oromo. Oromo yawa.
Nilikuwa nimekasirika juu ya hiyo. Kwa hivyo sisemi ingine yoyote, nimerekebisha ikue, tukue na madriving peke yake, lakini insurance no, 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 no. Asanteni.
Upigia.